Taraji kwamba mpenzi mtazamaji, kote pale ulipo, siku yako inakwendea vyema na karibu katika kipindi cha Kiswahili. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone hapa, na leo hii basi tunazamia zamia katika hadithi ya Fadhila za Punda katika diwani ya kwa hivyo Fadhila za Punda ni hadithi ambayo kwa namna moja ama nyingine inaakisi na kuchora matukio ambayo ni ya kisasa katika jamii ya Kiafrika. Fadhila za Punda ni hadithi ambayo inaanza moja kwa moja, tunampata msichana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Lilia. Lilia ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa, lakini wakati tunampata pale sebuleni kwake, anamsubiri mume wake ambaye alikuwa akiitwa Luka. Anapogundua kwamba huyu mume wake Luka huenda asifike pale nyumbani, anaamua kufululiza moja kwa moja kwenda pale kwenye kitanda chake aweze kulaza mabavu angaa imfike asubuhi. Anapoelekea pale, anakaribia kwenye kioo fulani pale, anapojiangalia anagundua kwamba alikuwa amepata maumivu, alikuwa na kovu kwenye shavu lake. Huyu Lilia anaanza kukumbuka kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yamebadilika katika maisha yake. Kwanza ni ile sura yake, vile vitu alivyokuwa navyo hapo awali vilikuwa vimepotea. Anapofululiza akienda pale kitandani kwake, anaanza kukumbuka namna ambavyo alipatana na huyu ambaye alikuwa ni kaini wake, ambaye amekuja sasa kuwa adui wake kwa sasa, tunamwita Luka. Anapiga taswira nyuma, anapiga kisengere nyuma, anakumbuka namna matukio yalivyokuwa. Na matukio yenyewe yalikuwa hivi kwamba siku moja huyu Lilia alikuwa na babake pale kanisani, vijana walikuwa wanaelekezwa na kufanyiwa mafunzo. Kijana mmoja wakati ibada inaendelea akaingia ndani ya kanisa. Huyo kijana alikuwa akiitwa Luka. Huyu kijana uweze kukumbuka kwamba alikuwa na mararu, nguo zilizochanika, nywele ambazo zilikuwa matimotimo. Nywele hizi zilikuwa zinaashiria, nguo hizi zilikuwa zinaashiria umaskini. Ibada ikaendelea na baadaye mkutano ulipoisha, kijana wetu Luka akaomba nafasi. Kijana wetu Luka akaomba nafasi angaa aseme mawili matatu. Alipopewa nafasi aliimba. Muweze kujua Luka mwenyewe alikuwa mwimbaji hodari. Lilia alikuwa ameketi kwenye umati, akavutiwa si mchezo na sauti iliyokuwa ikitoka kwa bwana mdogo huyu. Na baadaye walipokuwa akielekea nyumbani na babake, huyo Lilia alipokuwa akielekea nyumbani na babake ambaye alikuwa anaitwa Lee Imani, alianza kumdukulia na kumwambia yote ambayo yalikuwa ndani ya roho yake. Lilia alianza kumwambia Lee Imani ambaye alikuwa babake alipokuwa akielekea nyumbani baada ya ibada kwamba kulikuwa na ule kijana ambaye aliimba kanisani, alikuwa amevutiwa naye. Ikambidi akamfahamisha mpaka na jina lake, alikuwa amevutiwa. Lilia alilinganisha wale waimbaji ambao babaka alikuwa akiwaalika pale kanisani kwamba hakuna anayemkaribia Luka katika uimbaji. Siku zikakwenda, saa zikakwenda, miezi ikakwenda. Mzizi wa mapenzi baina ya Luka na Lilia ukaanza kuota na kushika kasi. Baadaye Lilia akawa labda anamlalamikia babake aweze kumwalika huyu Luka aje kanisani au aje pale kwao angaa wakae pamoja. Hali iliendelea, wakapendana. Lakini baba mtu huyu Lee Imani alipoona kwamba mapenzi haya huenda yakaleta matatizo siku za zijazo, bwana akaamua kumtorosha huyu Luka, akampeleka kwa rafiki yake ili apate kwenda shule nyingine. Kisa na maana ama lengo ilikuwa ni kwamba huyu Luka wasikaribiane na Lilia. Kuisha hayo ni kwamba hata wakati walipomaliza shule zao za upili, Lilia na Luka, sadfa nyingine ikatokea. Wawili hawa walipatana chuo kikuu, na si chuo kikuu tu, chuo kikuu kimoja. Walipatana pale, ndio mapenzi yao sasa yakakita mizizi tena zaidi. Na ilikafika mahali huyu Lilia akamwendea babake siku moja, akamwambia, baba, Mbona unakataa Luka kunioa? Kwani hutaki mapenzi? Siku zote pale kanisani umekuwa ukihubiri ukisema Mungu ni upendo, na sisi waumini wa Kristo lazima na sisi tuwe na upendo. Basi ukumbuke kwamba huyu Lee Imani alikuwa na tashwishi katika uhusiano baina ya Luka na Lilia, lakini ilimlazimu kwa sababu alikuwa akimpenda bintiye. Na mbona alilazimika? Weza kujua kwamba mke wake Lee Imani alikuwa amepoteza maisha yake miaka 3 iliyopita kutokana na ajali mbaya ya barabarani. Kwa hiyo kutokana na ule upweke wake ikabidi huyu Lee Imani kumruhusu Lilia asije akamletea matatizo pale nyumbani. Baada ya hapo Luka akapewa nafasi kumwoa Lilia, ndoa ikaendelea safi, ikaendelea safi. Baada ya muda fulani Lee Imani alipatwa na ugonjwa akaanza kuugua. Na alipougua hatimaye kwa bahati mbaya akaaga dunia huyu Lee Imani. Na baada ya kuaga dunia, Luka akachukua hatamu za uongozi katika lile kanisa. Alichukua hatamu za uongozi na uweza kujua kwamba huyu Luka alikuwa mhubiri shupavu ambaye aliondokea kupendwa na watu. Na ukumbuke kwamba huyu Luka ilifika mahali akaanza kupata wageni waumini kutoka nchi nyinginezo ambao walikuwa wanakuja pale kuja kuombewa na huyu Luka. Ilifika mahali baada ya kipindi fulani, kwa sababu sasa huyu Luka ndiye anamiliki lile kanisa ambalo lilikuwa linamilikiwa na Lee Imani, akaamua kuuza kanisa. Alipouza kanisa alimwambia mwanzo Lilia mke wake, hapana, mimi nataka kujiunga na siasa, mambo ya dini na kuhubiri sitaki tena. Luka akauza kanisa akajiingiza katika siasa, jambo ambalo lilimshtua sana mkewe Lilia. Lilia hakuwahi kuwazia siku moja kwamba angekuwa mke wa mwanasiasa, lakini kwa kutaka kuilinda ndoa yake na Luka, Lilia ilibidi akubali na kuridhia hayo. Siasa zikapigwa. Wakati kampeni zinaendelea, mweza kukumbuka kwamba huyu Lilia alikuwa na mimba ya miezi 4. Na siku moja huyu Lilia alikuwa pale nyumbani, huyu Luka alikuwa amempiga na kumuumiza. Baadaye maradhi yale maumivu yalimuumiza, na wakati Lilia alikuwa amepelekwa pale hospitalini, madaktari walishindwa kudhibiti, mimba ikaharibika. Wakati Luka alipata hizo habari kwamba mimba imeharibika, hakushtushwa, kwa sababu lengo lake wakati huo lilikuwa ni kushinda ugavana. Na kweli Mungu akamsaidia Luka wetu akashinda ugavana, na hapo ndoa ya Lilia na Luka ikaanza kuingia doa. Luka alianza kujenga kasri la kigavana mjini, akamlazimisha mkewe Lilia kunradhi, aishi pale kijijini. Lengo lilikuwa kufanya nini? Kuwapokea wageni na kukaa na wananchi huko, ndio isionekane kwamba huyu Luka hayupo na wananchi. Luka mweze kukumbuka kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo alisahau. Mwanzo alisahau kutimiza ahadi ambazo alikuwa ametoa kwa wananchi, ahadi alizokuwa ametoa kwa wapiga kura. Pili, alianza kumsahau mke wake. Ikumbuke kwamba huyu Luka alikuwa akifika nyumbani mara moja kwa wiki. Lengo lilikuwa kuwazia mambo ama mipango ya wiki ambayo ingefuata ya kaunti nzima. Habari zilianza kuenea kwamba huyu Luka alikuwa ameanza kuwapata hawara fulani wanawake wengi. Akaanza kujiingiza katika ufuska, upweke ukaanza kumtafuna huyu Lilia. Lilia siku moja akaamua kufululiza moja kwa moja kwenda katika ofisi ya gavana. Alipofika pale akakuta kwamba gavana hayupo, akaamua kumsubiri gavana katika sehemu ya mapokezi. Alipokuwa pale, baada ya dakika chache tu, karibu saa moja hivi, gavana na mwanamke mmoja wakatokea wameshikana. Gavana ambaye ni mume wake Luka akatokea anashikana na mwanamke mmoja hapo, wanacheka na kuchekeshana, si mchezo. Lilia hakuamini macho yake. Lilia akamuuliza Luka, huyu ni nani? Luka naye akajibu akamwambia, nani alikupa idhini kuja hapa kunitembelea? Mbona usimpigie simu mwaziri Wa ofisi ya gavana. Kafika mahali Lilia akamjibu akamwambia, huyu naye mwanamke unayetembea naye alipiga simu, alipataje idhini ya kuja hapa katika ofisi ya gavana? Gavana Luka akamwambia, nenda nyumbani mwanamke wewe, nenda nyumbani, tutasuluhisha haya jioni. Lilia kwa sababu alikuwa mwanamke mwenye heshima na utu, akaamua kufuata haya, akaenda nyumbani kumsubiri mke wake, kumsubiri mume wake. Kufika pale jioni hakufika. Baada ya siku 5 Luka anafika. Anafika na kumpiga na kumuumiza na kumwambia siku nyingine nisikuone katika ofisi ya gavana. Akaumia mateke, makofi ambayo yalimsababishia maumivu makali. Mateso yalianza kuendelea, Lilia akaanza kuumia zaidi, maumivu yakamzidia. Siku moja akaona kwamba mateso haya yamekuwa mengi, akaamua kwenda kwenye kituo cha polisi kwenda kuripoti. Kufika kwenye kituo cha polisi, akaingia kwenye ofisi, akaalikwa katika ofisi ya mkuu wa kituo cha polisi pale. Ikatokea ni sadfa kwamba katika kituo cha polisi yule mkuu wa polisi alimwamkua na kumwambia, nilikuwa na gavana mume wako wiki iliyopita katika mkao fulani, tukila naye alitusaidia sana. Wakati kusikia hayo, Lilia akajua hapa sina msaada wangu. Akaamua kutafuta vijineno vijineno, akajifanya kwamba alikuwa anamtafuta polisi ambaye aliwahi kumsaidia siku moja, kisha akaondoka zake. Baadaye Luka anapata habari kwamba huyu Lilia alikuwa amemtembelea mkuu wa polisi. Vichapo vilivyofuatia hapo havikuwa mchezo, maumivu makali. Wakati gavana anafika pale nyumbani, anampiga mke wake Lilia, anampiga na kumtahadharisha na kumwambia sasa kwamba usiende hata katika kituo cha polisi, enda kwenye makao makuu ya polisi. Kisha huyo gavana Luka akaondoka. Wakati huo Lilia yuko kwenye mvunguni, yuko mvunguni mwa kitanda anagaragara kwa sababu ya maumivu. Kugundua tu hivi kidogo, wakati maumivu alikuwa ameondoka kidogo tu, akagundua kwamba kulikuwa na simu yake pale. Wakati alikuwa anashika simu, nambari ambayo ilitokea pale ilikuwa ni namba za mama mkwe, yani mamake Bi Imani. Alipompigia akamwambia maumivu yamenizidia, mama anakufa. Kusikia hivyo, mama akaja akamchukua katika hospitali. Alimchukua katika hospitali, kufika pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baadaye huyu mama mkwe alikuwa akimtembelea Lilia na kumuguza na kumpa nguo na kumpa matumaini. Baada ya siku chache, kuna mtu aliletwa katika ile hospitali, hospitali ambayo ilikuwa ni ya kifahari, hospitali ambayo haikuwa ya watu wa kawaida. Kuna mtu aliletwa katika ile hospitali, na watu ambao walikuwa wanamtembelea ule mtu hatujamjua ni nani. Watu ambao walikuwa wanamtembelea si jamaa zake, lakini wafanyikazi wenzake pamoja na viongozi wenzake. Siku ya tatu, siku ya nne, wakati Lilia anaondoka pale hospitalini, akagundua huyu ambaye nimekuwa naye kwa siku nne katika wodi moja ya hospitali alikuwa ni mume wangu, alikuwa mume wake ambaye alikuwa anaitwa Luka. Wakati anaondoka, Lilia anamwangalia Luka pale kitandani, naye Luka chozi linamtoka. Muweze kujua kwamba kulingana na habari za uuguzi na madaktari ni kwamba huyu Luka huenda asitembee tena. Na hapo ndipo habari za kuaminika zinaashiria kwamba yule hawara, yule mwanamke ambaye alikuwa anashikana naye Luka, huyu gavana katika ofisi, alitoroka alipopata habari kwamba Luka huenda asitembee tena. Hiyo ndio muhtasari wa matukio ama ploti katika hadithi ya Fadhila za Punda. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu mimi naitwa Baxtone.